Dkt. Magufuli amelazimika kwenda katika wodi hiyo baada ya msafara wake kusimamishwa na kundi la akina mama waliomtaka kwenda katika wodi ya wazazi ili kujionea jinsi ya wazazi wanavyokabiliwa na kero mbalimbali ikiwemo ya kulala chini kutokana na kukosa vitanda. Akizungumza na baadhi ya wazazi waliojifungua, amewaahidi wazazi hao kuwa atashughulikia kero alizozishuhudia. Kabla ya kutembelea wodi ya wazazi, Dkt. Magufuli alimjulia hali Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri Ali aliyelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo amempa pole na kumwombea apone haraka. Mufti wa Tanzania ameongoza dua ya kumwombea kheri Rais Magufuli ili aweze kutekeleza vyema majukumu yake katika kuwahudumia Watanzania.
Mungu ni mwema siku zote, atakujalia utapona. Nimetoka Dodoma sasa hivi, kabla sijafika kwingine, tuko pamoja na ninyi. Hapa ndio kimbilio la kila mmoja, na hapa ni mtakuwa.
Nasema mmeombea dua mfanye.
Ndio.
Nao wananchi wengine waliokuwa wakimsubiri nje ya majengo ya hospitali ya taifa Muhimbili wamemuomba Mwenyezi Mungu kumlinda na kumuongoza katika majukumu yake ya kuiongoza nchi.
Kwa Magufuli ni mtu wa kazi sasa, na sisi tunachotegemea kwake kwa kweli kilimo ndio kinachotuinua hapa Morogoro. Tunaomba aendelee kuwasimamia hao viongozi ili waweze kutusimamia kwenye kilimo, na maafisa kilimo waende kwenye mashamba kukagua mashamba, wakaone hali halisi tunayotendewa na wafugaji.
Urais wa watendaji wa Magufuli upo vizuri baba, na sisi wenyewe tumeukubali, yaani hauna utata kwa vijana wala wazee, upo fresh tu.
Kwa kweli nimefurahia kwa ujumla. Utendaji wake ni mzuri na umehamasisha asilimia kubwa wanawake tulikuwapo wengi, sasa hivi tumeinuka na tumekuwa wajasiriamali wa kutosha kutokana na misaada yake ambayo anatuwezesha mpaka sasa hivi.
Ambao wamechukua maeneo makubwa ya ardhi
Kwa kweli tunashukuru, tunazidi kumwombea kila la heri katika kuifanya kazi na kuitumikia taifa.
na maeneo hayo makubwa ya ardhi wameshindwa kuyaendeleza.
Ni Hamisu Wali, ZBC.